Yabtalika. Usithubutu hata siku moja kufurahi pale utapoona ndugu yako ana matatizo, hata kama haukuwa na maelewano naye, usifurahie matatizo, kwani ipo siku Allah mtukufu atampa neema zake na wewe kukutia katika majaribu. Usionyeshe kufurahi, usionyeshe kufurahi kutokana na matatizo yanayomfika mwenzi wako, ukaona raha, ukaona ndiyo kinachomstahiki. Allah mtukufu anasema, wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, haya masiku tuyazungusha baina ya watu. Kam mimman kanu fuqara fa asbahu aghniya wa kam mimman kanu aghniya fa asbahu fuqara. Wangapi walikuwa ni mafakiri wanaojulikana na wengine tusiowajua. Tuwachukulie hawa ambao tunawajua, tunajua kabisa mtu fulani huyu alikuwa masikini, alikuwa fakiri, hakuwa na chochote, lakini baadaye Allah mtukufu ampa rehema zake, amekuwa tajiri na kuweka historia katika nchi au nchi. Wangapi na wangapi walikuwa matajiri, waliishi kwa kupata wanavyovitaka, lakini walikuwa katika daraja za chini kabisa, umerejea katika ufakiri na imebakia historia tu kwamba mtu fulani bwana alikuwa hivi na hivi, mtu fulani alimiliki hiki na hiki, lakini baadaye wamerudi kuwa katika daraja za chini. Na ndipo tunafundishwa, ukitaka kumwomba Allah mtukufu akupe mali, basi muombe akupe mali ambayo itakuwa na baraka ndani yake. Muombe Allah mtukufu akupe mali ambayo itakuwa na baraka ndani yake. Mali ambayo utakayomwomba Allah mtukufu bila kukumbuka baraka. Ndio leo hii unaona watu wanatumia mali katika mambo yasiyokuwa ya maana na pengine ya kumaasi Allah mtukufu. Nitakupeni mifano. Leo hii unaweza ukampitia mtu unataka mchango pengine kwa ajili ya mayatima, ama kwa ajili ya ujenzi wa kisima, ama kwa ajili ya jambo lolote la kheri, hata kuwalipa walimu wenye kusomesha dini. Mtu huyo akiheshimu sana anaweza akachukua shilingi 1000 ama shilingi 500 ama shilingi 2000, anaandika na jina lake, anasaini kwamba amechangia. Ikafika wakati wamekuja marafiki zake wanaotumia miraa ama mirungi, anaagiza mirungi ya shilingi kuanzia 100,000 na kuendelea. Anakaa anatafuna ile majani pamoja na jamaa zake, majani ambalo la yusmin wala yughni min ju', hayana faida yoyote, bali yamtia hasara. Akosa usingizi, akosa hamu ya kula, akosa hata hamu ya kuishi pamoja na mke wake. Anatoa 100,000 mpaka 200,000, anakaa anatafuna majani, majani ambayo hata wanyama hawayatafuni. Na tukumbuke Allah mtukufu alivyomzungumzia mwanadamu na mnyama, alisema bal hum ulaika kal an'am bal hum adall. Alisema wanadamu, wapo wanadamu ambao ni kama wanyama, lakini akasema hapana, bali wanadamu wamepotea zaidi kuliko hata wanyama. Mnyama kama umefuga ng'ombe ama mbuzi, kukawepo nje shamba la mahindi na shamba jingine la tumbaku, mnyama huo ukimfungulia hawezi akaenda kula shamba la tumbaku akala tumbaku, bali atakimbilia katika mahindi. Ndio akasema ulaika kal an'am bal hum adall. Lakini mwanadamu huyo huyo ametengenezewa sigara, na sigara ikaandikwa ni hatari kwa afya yako, bali huyo huyo mwanadamu atoa pesa yake aenda kuinunua afuta sigara. Kati ya mnyama na mwanadamu huyu ni nani bora? Allah mtukufu akasema wanadamu wa namna hii, wanyama ni bora kuliko wao. Kwa hivyo ukimwomba Allah mtukufu akupe mali, muombe akupe na baraka katika mali. Leo hii watu wanapitiwa kuchangia kuwasaidia watu wasiojiweza. Anaweza kupita mtu anataka shilingi 2000 akapate riziki, anamwambia hali ngumu.
Lakini wakipita wachangishaji wa timu za mpira, basi yuko tayari atoe mamilioni ya pesa ili apate sifa kwa watu, apate sifa kwa watu. Lakini kashindwa kuchangia katika masala ya khairati, anakwenda kuchangia katika vitu ambavyo havina maana. Achangia vitu havina maana, anunua vitu ambavyo havina maana. Kama una pesa, kuna watu mahospitalini wameandikiwa hata panado ya shilingi 100 ama 1000, dawa za shilingi 1000 hawana. Una pesa zako, sitembea katika hospitali wasaidie watu hawajiwezi. Kuna watu wanaolala njaa, kuna mayatima, kuna watu wa kila aina ambao wanahitaji msaada wako. Turejee katika maudhui. Usijitakabari kwa watu kwa chochote utakachokuwa nacho. Falyawma tamshi wa ghadan madfun, leo hii wewe unatembea, lakini kesho utakuwa ni mwenye kuzikwa. La tatakabbar ala nnas, usijitakabari na ukijifahari kwa watu kwa hali yoyote utakayokuwa nayo. Fa anta ghadan sayakuluka ad-dud fi batni al-ard, wewe unatembea katika ardhi, lakini kesho utazikwa katika ardhi na utakuwa ni chakula cha wadudu. Wapo watu inafikia mahala wanakuwa wanawatisha mpaka watu. Mwambieni fulani hanijui mimi ni nani. Mimi hapa nikiamua muda wote nitamhamisha au nitamfanya hivi na hivi. Mwambieni hanijui mimi ni nani. Je, wewe haujijui wewe ni nani? Anta min nutfa wa akhiruka jifa, wewe asili yako ni manii na mwisho wako ni mzoga. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Fi ayatin ukhra min nutfatin khalaqahu faqaddara, kutokana na mbegu za uzazi, kutokana na manii tumemuumba mwanadamu. Allah mtukufu amemuumba mwanadamu kisha akamkadiria. Kwa hivyo unapojisifu ukajifahari kuambia watu wakujua wewe ni nani, jitambue kwamba hakika wewe asili yako ni manii, si chochote si lolote, na kesho utakuwa ni mzoga tu, pamoja na vyote ulivyovimiliki, lakini asili yako wewe ni manii, ni mbegu za uzazi, na kesho utazikwa, utakuwa chakula cha wadudu. La tatakabbar ala nnas, usifanye kibri ukaishi maisha kujifahari kwa watu. Allah mtukufu anasema, wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, haya masiku tuyazungusha baina ya watu. Rajul min bani Israil kana yaishu ma'a zawjatihi akulani, mtu mmoja katika Bani Israil alikuwa na uwezo aishi pamoja na mke wake. Siku moja wamekaa wanakula, katika vyakula alivyoviandaa kilikuwepo kiteo cha nyama ya kuku. Fa idha bitariq yatruku albab, ghafla wanasikia mtu agonga mlango. Yule bwana amwambie mke wake, nenda kamtazame ni nani huyo anayegonga mlango. Mke wake anakwenda anarudi, anamwambia rajulun miskin, aliyekuwa anagonga mlango ni mtu maskini, anataka tumsaidie chochote, tumsaidie chakula, labda tuchukue chakula ama nyama tumpe ale. Akamwambia la, idhhabi wa khrujihi anil bab, hapana, mimi nikajua pengine anayekuja ni mtu anataka afanye biashara, ni mtu mwenye uwezo, mtu mwenye kujitambua, anakuja maskini kutaka chakula. Kwanza amempotezea muda. Wapo watu wa namna hii, wa sampuli hii, wanakuwa na majumba makubwa, wanakuwa na mageti zaidi ya matatu, na kuna wengine umeweka kamera, akija mtu hai hajitambui, basi moja kwa moja atamwambie mlinzi wake, mwambie mtu fulani mimi sipo. Akija mtu mwenye uwezo mithili yake, basi haraka anapiga simu, mfungulie mtu. Kwa hiyo huyo mtu akamwambia mke wake, nenda kamtoe mlangoni. Nilijua mimi anayekuja ni mtu ambaye anataka tufanye biashara, lakini maskini anakuja kutaka nini kwangu? Yule mama akaenda kwa utaratibu na maneno mazuri akamwambia. Yule maskini akawa ameondoka. Marat al-ayamu, masiku yakapita, masiku mengi yakapita. Usiba hadha ar-rajul bil-faqr, Huyo mtu aliyekuwa anaishi na mke wake.